Mimi nilitegemea jana Diamond atafanya ubunifu wa hali ya juu sana pale jana.
Kwani hujaona ubunifu ule?
Hujaona mapikipiki? Tulia kwanza. Mapikipiki?
Sio ubunifu ule, sio ubunifu ule.
Sikiliza, kuingia na mapikipiki, magari, sijui nini. Hivyo vitu vimeshafanywa PTV.
Issue ni kwamba sio ubunifu.
Show za mapikipiki. Sawa bana. Show za kuingia kama Shaolin. Show za kuingia na mabaskeli. Show za kuingia na magari. Show za kuingia na madoza. Tumeshavuka huko.
Sasa angeingia na nini pale sasa?
Kazi kwake kichwani mwake. Yes msanii, yes Simba.
Sasa kama
angebuni kitu kizuri baba. Hivyo jiulize. Tanzania mzima, Afrika Mashariki yote iko Zanzibar. Ile fursa angepata Makonde, ile pale. Mpaka leo hapa, mpaka leo, hebu jiulize hii. Ametrend jana usiku mpaka saa 4 ya asubuhi. Mpaka sasa hivi kuna nini mtandaoni? Simu yangu hii hapa. Wewe unajua trend wewe? Nisikilize, ubunifu ni vitu ambavyo wewe kwenye macho yako hujawahi kuviona. Harmonize aliingia na kamba taifa pale. Toka mziki uanze dunia mzima, msanii gani ameingia na kamba uwanjani? Iwe Ulaya, iwe Asia, iwe Nigeria, iwe South Africa. Wewe uliona wapi hiyo show? Tugugu hapa. Maana hata mtu yote ukimuuliza kwenye huu mwaka msanii gani amesumbua Bongo Flava, hata mtoto mdogo atakwambia ni Harmonize. Hata mtoto mdogo atakwambia ni Harmonize.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Mambo alikuwa ni moto kweli kweli pale Zanzibar. Ukweni unafahamu kabisa kwamba Diamond bwana yupo kwenye mahusiano na mwanamuziki Zuchu, mtoto wa Mama Khadija Kopa ambaye anafanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond alienda kupiga show ukweni na alizungumza pale jana kwamba nipo nyumbani huku kwa mama yangu Mama Khadija Kopa ambaye amenipa binti yake bwana, au sio? Sasa nikaona ni mcheki hapa meneja Dingano, nadhani aliona unyama show ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Show ilibamba, show ilikuwa na mambo moto kweli kweli. Show mwamba alipiga ni kama Chris Brown wa Bongo. Nikaona nimcheki hapa Dingano. Bwana Dingano, ni aje mwanangu?
Good kabisa.
Naona kama kawaida.
Show show.
Shwari. Nadhani uliona Chris Brown ya Bongo Diamond.
Toa neno Chris Brown. Twende sawa na swali lako. Usitukosee hapa. Aha, twende.
Nadhani uliona Chris Brown wa Bongo ambaye ni Diamond Platnumz.
Mimi nilitegemea jana Diamond atafanya ubunifu wa hali ya juu sana pale jana.
Kwani hujaona ubunifu ule?
Hujaona mapikipiki? Tulia kwanza. Mapikipiki?
Sio ubunifu ule, sio ubunifu ule.
Sikiliza, kuingia na mapikipiki, magari, sijui nini. Hivyo vitu vimeshafanywa PTV.
Issue ni kwamba sio ubunifu.
Upi? Jana Diamond hajafanya ubunifu wote pale. No.
Mzee wa mapikipiki.
Sawa. Show za mapikipiki. Sawa bana. Show za kuingia kama Shaolin. Show za kuingia na mabaskeli. Show za kuingia na magari. Show za kuingia na madoza. Tumeshavuka huko.
Sasa angeingia na nini pale sasa?
Kazi kwake kichwani mwake. Yes msanii, yes Simba.
Sasa kama
angebuni kitu kizuri baba. Hivyo jiulize. Tanzania mzima, Afrika Mashariki yote iko Zanzibar. Ile fursa angepata Makonde, ile pale. Mpaka leo hapa, mpaka leo, hebu jiulize hii. Ametrend jana usiku mpaka saa 4 ya asubuhi. Mpaka sasa hivi kuna nini mtandaoni? Simu yangu hii hapa. Wewe unajua trend wewe? Misso Misondo ndo ana trend. Yaani ukisikia trend ndio Misso Misondo ile pale.
Sio
wako Chitoholi huko mjini hapo ndo wanatamba. Sawa? Kwanza wajulikane wako wapi. Lakini kila siku kiona kwenda Misso Misondo kwenye daladala, kwenye bajaji, kwenye mwendo kasi, kwenye pamtoni, kila sehemu. Au unaogopa? Hiyo ndo trend ya msanii. Nachukua hichi. Sitaki kuongea upumbavu, sitaki kupepesa macho. Misso Misondo toka ingie kwenye hili jiji, wasanii wote wameshapepea. Yaani Harmonize ni msanii ambaye anaonyesha kabisa mimi ninapambana. Kuna kitu nakihitaji kama alichokuwa nacho fulani. Sijui unanielewa sijui. Anaonyesha kabisa hii ndani ya miaka 6 amefanya kitu gani. Anapambana.
Konde Boy.
Ndio maana hata mtu yote ukimuuliza kwenye huu mwaka msanii gani amesumbua Bongo Flava, hata mtoto mdogo atakwambia ni Harmonize. Sio unanielewa? Ile fursa angepata Makonde. Mimi nakwambia hivi. Tulikuwa tunahadisiana hapa sasa hivi. Sawa? Tungekuwa tunahadisiana. Oya, Diamond ni msanii ambaye amekaa kwenye muziki zaidi ya miaka 18. Sawa bana?
Platinum.
Yeah, au 17. Sawa bana? Kadri siku zinavyoenda atakiwa abadilike.
Nisikilize, ubunifu ni vitu ambavyo wewe kwenye macho yako hujawahi kuviona. Harmonize aliingia na kamba taifa pale. Toka mziki uanze dunia mzima, msanii gani ameingia na kamba uwanjani? Iwe Ulaya, iwe Asia, iwe Nigeria, iwe South Africa. Wewe uliona wapi hiyo show? Tu Google hapa.
Mambo ya kuingia na
Kama umeshamwona msanii anaingia na kamba kutoka mwanzo wa uwanja mpaka mwisho wa uwanja. Dunia mzima toka ianze, msanii gani?
Nadhani Chris Brown anakuja, Drake naye ni miongoni mwa
Nimekuambia hivi, kutembea na kamba kama Komando Kipenzi. Sawa? Kutoka msitu huu mpaka msitu ule. Yaani hapa kuna bahari hapa ina mamba kibao. Sawa? Huwezi kuvuka hapa mpaka upeleke kamba kule. Mwanaume unapanda na kamba hivi. Kama no retreat no surrender. Na I'm saying my friend, anatembea kwenye nyaya ya umeme. Toka dunia ianze, nimegoogle, nimetafuta sana. Nilinganisha na Harmonize, sijawahi kuona msanii ambaye alibuni kitu kikubwa ambacho mpaka wa Nigeria walishtuka. Ulaya wakashtuka, sema hivi huyu mtoto amerisk maisha au amechoka kuishi maisha au ndio kifo chake kiko hivi.
We, walizungumza wanajaji tu.
dunia mzima, Nachukua hii, hamna show ya Simba Day, ya Yanga Day, wasanii wote wa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, hamna msanii ambaye alivunja rekodi. Mwanaume aliingia na kamba. Yes, aliingia na ndege pana Manara na helikopta. Wakaingia pale, wakapiga show lao. Fresh tu, sio kwa ubaya.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Harmonize aliingia na helicopter kwa ajili ya sound check.
Bas. Diamond ameingia pale kwa sababu ya kupiga show. Umeona utofauti wa Harmonize na Diamond? Ndio unajua kabisa huyu madini yanapungua. Kwa sababu tayari mtu mzima ameshazeeka. Sasa mtoto mdogo akili zinakuwa, ubunifu unakuwa mwingi. You know what I'm saying, my friend? Sasa jiulize, dunia toka ianze, kuna show ile angalia mwanaume ameingia na kamba? Kutoka mwanzo wa uwanja mpaka mwisho wa uwanja, chuma kiko hapa. Yes, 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 yes. Nani angefanya vile? V8 iko chini pale. Familia inakusubiri. Benki kuna hela kibao, utafanya ujinga ule. Zari anakusubiri kule. Mke wangu ananisubiri. Nayapenda maisha. Ila Harmonize alifanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo sasa alichokifanya jana, naulia tena, show ilifana ila ubunifu hamna.
Show nzuri, ubunifu ndo.
Show ilikuwa mzuri. Show na ubunifu ni vitu viwili tofauti.
Show na ubunifu.
Show na ubunifu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaenda sehemu ukapiga show lakini usiwe mbunifu. Sawa? Sasa Harmonize ni mbunifu. Ukitaka kujua Harmonize ni mbunifu, msanii wa kwanza Tanzania kuingia na doza kwenye stage ni nani? Sio Harmonize, Tandahimba. Newala.
Msanii wa kwanza
kuingia na doza stage, yani doza imemkamata hivi kama anapimwa mtoto mdogo hivi. Nani?
Kama yupo kwenye chupi.
Nani? Si Harmonize? Diamond akaiga wapi? Mtwara. Tena Diamond alikuwa muoga. Amekaa kabisa kwenye kidude kile ndani yani. Harmonize mwanake ameshikwa hivi kama mtoto hivi kwenye kapanya na anapima umri wake na jinsi unajua zile. Yeye ameogopa, amekaa kwenye kijiko hivi. Ndio kinamshusha. Harmonize amekaa na doza na Harmonize amepiga show kwenye doza, hakushuka. Amepiga kwanza na doza ile inamzungusha hivi, amebanwa hivi. Hana habari, anafanya fanya hivi, miguu inafanya fanya hivi. Watu hivi. Wala kumwambia mtu washa tochi, wala zima tochi. Watu wenyewe wanalala, wanaamka. Kushoto, kulia. Mfano bora ya Masasi, unakumbuka? Alisimama hakutumia nguvu. Mashabiki ndio wanaimba. Mashabiki, yani shabiki usimpe kazi, mulika tochi, zima tochi. Sasa wewe unasema watu wazime mwanga. Tochi za nini? Show ilifana, ubunifu zero. Elewa ubunifu.
Unafuatilia PTV Tanzania